Ni kwa mambo gani munajivunia kwenye yenu dini ya Islamia? Ni kwa mambo gani munajivunia kwenye yenu dini ya Islamia? Hebu nijuzeni, nataka kujua, mukiwa kwelini nami nitaingia.
Kwanza acha utani, siri sikuwa jua yetu dini si ya kuchezea.
Anijuzeni, nijuzeni, nataka kujua.
Samahani, kaa chini tutakuelezea. La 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 la. Kaa kwa utuo makini kuwa, tega masikio kutusikia. Kaa kwa utuo makini kuwa, tega masikio kutusikia. Ni mambo kibao tunajivunia kwenye dini hiyo yatakuvutia.
Nimewacha mbio, nimejikalia, nakubali ndio, nawasikia.
Tafadhali usijali, twakuelezea. La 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 la. Jambo la mwanzoni wapaswa kujua maana ya dini ya Islamia. Jambo la mwanzoni wapaswa kujua maana ya dini ya Islamia. Islamu ni amani, kwanza hilo jua, wasioamini ndo huichafua.
Watu wasemayo ninayasikia, dini yenu hiyo magaidi huwa.
Vazi la Uislamu wahujivisha, wakamwaga watu damu na kurusha. Vazi la Uislamu wahujivisha, wakamwaga watu damu na kurusha. Kwenye mitandao humu kutuonesha, kusudi Uislamu kufedhehesha. Ila dini ya karimu hawataiangusha. Dini Islamu ndiyo maisha ya mwanadamu kuyafatisha. Dini Islamu ndiyo maisha ya mwanadamu kuyafatisha. Katiba adhimu isopindisha, Qur'ani karimu yamfundisha. La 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 la. Dini yetu moja Islama, Mungu wetu mmoja Subhana, hana mama baba wala mwana, ana timu zetu haja mfano hana.
Nimeambiwa Waislamu washirikina wanafanya uchawi kutumia Qur'ana. Kwanza munijibu jambo hili, tena munijibu kwa dalili.
Kwa hakika Allah ambaye ameileta dini hii ya Kiislamu amesema katika maneno yake ambayo ni katiba yetu katika Uislamu kwenye Qur'ani Suratu Nisa aya 116 anasema hivi: Inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha wa man yushriku billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Hakika Allah haghufirii ushirikina, lakini anaghufiria yasiyokuwa hayo kwa mtakaye, na yoyote atakayemshirikisha Allah basi kwa yakini amepotoka upotofu wa mbali.
Ahsanteni sana na samahani kwa kujenga dhana kwa yenu dini.
Dini imeamrisha tufanye mema, dini imeamrisha tuwe na heshima, dini imeamrisha tuwe na heshima, dini imeamrisha tufanye mema, na dini
Sisi kupendana, kwenye shida kusaidiana, na umoja kutabaguana.
Kwa kutupa muda wangu ninajutia, kwenye dini yenu nataka kuingia.
La